Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu,
Nataka nikwambie, akina Musa walipoitwa nao walikuwa watumishi, waliitwa pia na kina Haruni, waliitwa na kina Miriam kama nabii. Lakini nataka kuambia aliyepewa mamlaka ya kunyamazisha hata anga, ya kunyamazisha kila majira, alikuwa ni Musa na akina Elia. Walipewa mamlaka ya ajabu. Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Unabii, ushuhuda, maombi, maombezi, kufunguliwa na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uponyaji.
Mateso ya magonjwa, mateso ya kukataliwa, kwa nguvu ya jina la Yesu na kufungua kutoka sasa. No, karo ya mateso, magonjwa ya siri, magonjwa ya mauti, no, kaachilia watu hawa, telea mwili wake kwa jina la Yesu Kristo.
Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani. Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Mchungaji Esther, nimetokea Mwanza,
Amen.
eneo moja wanaita Nyakato.
Sawa.
Ninamshukuru Mungu kwa kile ambacho amenitendea siku ya jana.
Ndio.
Nimekuwa na mateso takriban miaka 5 sasa, maana ilianza mwaka 2018. Mateso niliyokuwa nayo ni kwamba nilipeana mkono na mtu, lakini baada ya kupeana naye yule mkono, kusalimiana, baadaye nikaja nikatoa tena sadaka kwa mkono ule ule, lakini baadaye nilisikia kama nimepigwa shoti ya umeme ambayo ilikuja mpaka kwenye shingo langu mahali hapa, ukawa kama kitu kimezunguka kwenye shingo alafu kimebana hapa.
Ndio. Kusalimiana. Ndio. Oh. Oh.
Kwa hiyo nimeishi na hiyo hali, na tangu hiyo hali imenitokea, niseme uchumi wangu umesambaratika wote. Maana siku hiyo niliyopata hiyo shoku, siku hiyo nimetoka na pochi yangu ninarudi nyumbani kwenye aisi.
Oh.
Nimefika kwenye kituo mahali ninaposhukia ili kuelekea nyumbani, nikawa nimepoteza pochi ambayo ilikuwa na kadi mbili za benki, ilikuwa na hela shilingi 70,000 na ilikuwa na driving license ambayo nilikuwa nimeipata kama jana yake nikiwa kwenye maandalizi ya kununua gari.
Sawa. Oh. Vyote vikapotea.
Vyote vikapotea siku hiyo. Na tangu nimepoteza hivyo vitu nikakosa amani.
Kwa hiyo kutoka hapo mkono wako mpaka na sikio likawa linakusumbua kwa miaka yote 5.
Jani ni shingo, kama vile kulikuwa na cheni imefungwa kwenye shingo, alafu imebanwa hapa pembeni, kiasi kwamba ilikuwa wakati mwingine hata usiku naamka nasema jamani, hata kama ni uteka basi mniregezee kidogo nilale, mbona napata shida hivi?
Oh. Oh. Oh.
Kwa kweli nimepata shida, nimetafuta msaada kwa jinsi unavyojua watumishi wa Mungu, lakini kwa kweli sikuwa na msaada wa aina yoyote.
Oh.
Na nimeishi kwa hali hiyo, na nikamwambia Mungu, sasa kama umeamua nikutumikie nikiwa katika kifungo, basi hapana shida. Nimeendelea katika hali hiyo, lakini juzi nikawa naongea na mama mmoja yuko Sirari, nikawa nimemsimulia mahali ninapopita, aliponiambia na yeye ametoka hospitali.
Ndio.
Akaniambia kwa nini usiende Furahisha, kuna mtumishi wa Mungu yuko huko, ukasikilize neno.
Oh.
Nikamwambia sina kawaida hiyo, na wewe unajua. Lakini yule mama akawa ni kama vile ananisukuma sana, akaniambia hata mama fulani yuko huko ambaye ni mtu ambaye tumekuwa naye kwenye huduma kwa muda.
Kwa hiyo wewe una tatizo lakini umesikia kuna mkutano unasema sina tabia hiyo ya kwenda.
Nilikuwa siko tayari, nilimwambia sina tabia hiyo.
Haya.
Kwa kweli nilikuwa ni mtu ambaye sio wa kujichanganya kwenye mabali za mikutano ya Injili, ni ngumu sana.
Haya.
Kwa hiyo nikajikuta siku ya kwanza nilipita, nilikuwa nimeleta biashara mahali hapo, nikawa napita.
Ndio.
Nilipofika kwenye ile gari nikasikia kama miguu yangu imekamatwa, na nikasikia kama kuna moto umepita kwenye nyayo yangu ya mguu wangu wa kushoto.
Oh.
Nikasema acha nisogee, nikasogea.
Na niliposogea nikakuta mtumishi wa Mungu ndio yuko anaomba kwa siku ya kwanza, ndio anamalizia maombi.
Ndio.
Lakini tangu nilipoondoka siku hiyo hapa nikasikia shauku, nikasema sitapeleka biashara tena mpaka huu mkutano umeisha, na nitahudhuria mkutano siku zote. Jana, siku ya jana, nikiwa nimekaa hapo, ukatamka neno kwamba kuna mtu alifungwa na wakasema hakuna mchungaji yeyote atakayemfungua.
Jana sasa ndio Oh.
Sikujua kilichotokea.
Oh.
Lakini nilikuja kushtukia ibada imeshaisha, watu wako wanasifu hapa, lakini nilijikuta nanena kwa lugha, sikujua kilichotokea. Natokea hapo nikasikia kile kitu kilichokuwa kimebanwa kwenye shingo kimeachia.
Kimeachia.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Lakini pia nilitembea najiangalia mkono na hisi kama vile sio mkono wangu, maana nilikuwa naona kama kuna namna fulani umeachiwa kiasi kwamba najiangalia nahisi kama sina mkono. Hata usiku nilikuwa nashtuka najitazama, hivi bado ninao mkono? Kwa kweli nimeuona mkono wa Bwana.
Mungu akubariki sana Pastor.
Amina, amina.
Mkutano, mpe Yesu Kristo makofi.
Jinangu Dunia Joseph kutoka Kigali, Rwanda.
Karibu.
Mkutano nasema Yesu ashimwe. Kanisa mseme amen.
Amen.
Nasimama mahali hapa, ninayo furaha moyoni mwangu kwa kuwa sitarudi tena gisi nilivyokuja.
Ndio.
Nilikuja na ugonjwa wa kupooza.
Oh.
Namaliza miaka 3 niko na ile probleme ya kupooza.
Oh.
Ile kitu ambayo nilioipata mwaka wa 2019 kufuatana na ile ajali niliyoipata mwezi wa 10 tarehe 12 mwaka wa ile 2019, nilimaliza miezi 2.5 hospitali. Nilipotoka hospitali nikaendelea na ile magonjwa nyumbani. Sasa badala ya hapo nikakuwa tena naenda kwa mganga, lakini sikuweza kufanikiwa. Na ile kupoza yangu ikakuwa inaendelea inaendelea. Nikapata mafundisho ya yeye mtumishi wa Mungu, nikakuwa naendelea kuyafuatilia. Kwa bahati ya Mungu na neema ya Mungu nikaweza kufika mahali hapa Mwanza.
Sawa.
Sasa nashukuru Mungu, siku ya pili ya maombi ilipokuwa mtumishi wa Mungu alikuwa anatuombea hapa, njoo nilisikia mabadiliko. Kwa msa nilikuwa nalala, kama mimi nalala nalalia hii mkono, nalamuka nakuta iko saa mkono haipo tena.
Oh.
Na siweze kujigeuza pale kitandani. Kama naweka mkono hapa kumgongo, sikukuwa na uwezo ya kuishusha mpaka nione mtu akunishushia mkono wenyewe.
Unang'ang'ania huko kwa mkono haurudi.
Nanyang'anyia badala sa vile 10 minutes, minute 10.
Sawa.
Njo mkono wenyewe inakuwa tena kurudia, na sia tena mkono ilisha rudia.
Oh.
Nashukuru Mungu sana, kanisa la Mungu, kufatana na maombi ya hii juzi hapa nimepona.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Haleluya. Nilipona kabisa.
Amen.
Juu kwenye nililala kitandani kwa usiku ile ya kuamkia jana, nilikuwa nafanya eseyaje, nafanya teste kwa mwili, nakuta nimepona.
Ndio. Sawa. Umepona.
Na angawa pale tulikuwa tunasifu, nilikuwa nafanya ile teste kusudi niangalie kama kuna mabadiliko. Nakuta tena mwili yangu ni salama.
Oh.
Nashukuru Mungu sana.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Haleluya.
Mpe Yesu.
Jina la Bwana lisifiwe.
Amen.
Amen.
Rudi na uzima wako Rwanda, na Mungu akubariki kabisa.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi kwa jina langu naitwa Joyce Kanyemera, natokezea mkoa wa Kagera, wilaya ya Karagwe. Kilichonileta hapa ni kushuhudia makuu ya Mungu aliyonitendea. Tangu mwaka jana ndiyo nilimfuatilia mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe, nikamuona kwenye mtandao, nikapenda mafundisho yake. Nilikuwa na ugonjwa wa presha, ulikuwa umenisumbua miaka mingi kama zaidi ya 6. Yaani pressure ilikuwa inanisumbua, mtu wangu akifa na nikiumia moyo nalala kama wiki.
Oh.
Nikiumizwa na kitu chochote nalala mwezi. Yaani nilikuwa nimesumbuka sana. Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 15 nakumbuka. Nilikuwa nimelalani kitandani kwangu, nikafungua simu nikaanza kumwangalia. Nikaangalia alikuwa anaombea wagonjwa.
Kwa hiyo nikafungua hapo nikaanza kumwangalia. Akaomba, akaombea pressure, akaombea kisukari, akaombea magonjwa mengine. Na mimi nikajisikia kujinyosha mwili wote, nikasikia ni mtamu kabisa. Nilijikuta nimelalia haka ka kichwa haka ka nyuma na visigino.
Oh.
Yaani mwili wangu wote mwingine umeingia juu.
Ukabenuka hivi.
Yaani nikajinyosha, nikasikia kama moyo umetoka sehemu moja umeingia sehemu nyingine.
Oh.
Kwa hiyo nikasikia kupumua vizuri. Nimepona.
Oh.
Kwanza nikajishangaa mwenyewe. Nikasema kweli nimepona. Nisikia watu wanatoa ushuhuda eti wanamwangalia kwenye simu wanapona. Kweli na mimi nimepona.
Oh. Ndio tayari ukapona.
Nikapona tangia hiyo siku tarehe 15 mwezi wa 11. Sijarudia kuumwa presha siku nyingine.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Namshukuru Mungu aliyoniponya.
Amen.
Ushuhuda mwingine. Mwezi wa 12 mtoto wangu alikuwa anaumwa.
Ndio.
Tangu iko form 3 aliumwa macho, alikuwa haangalii ubaoni na miguu inavimba kabisa.
Ndio.
Anasoma wiki moja nyingine nyumbani, wiki moja nyingine nyumbani. Tunamweka kanisani, wanamuombea, tunarudisha shuleni, wiki moja iko nyumbani. Nikaona imekuwa mara nyingi. Mwezi wa pili mkatangaza semina Arusha.
Ndio.
Nikasema vyovyote vile nitaenda tu. Nikamtoa shuleni tukaja Arusha. Alikuwa haangalii kabisa, yani palikuwa panatoka masaa kwenye macho. Usaa.
Ah, usaha, uchafu ule usaha kwenye macho ya mtoto. Oh.
Kwa hiyo tukaja Arusha, tulipoingia kanisani akaanza kuwashwa tu, hawajaomba.
Ndio.
Sasa askofu alivyosema kila mmoja ashika anapoumwa, na yeye akashika.
Ndio.
Tangu siku hiyo akapona macho, akapona miguu.
Mpe Yesu makofi wewe. Tangu siku hiyo macho yakaacha na usaha hayatoi tena.
kabisa, Yani sasa hivi anaangalia ubaoni.
Anaangalia vizuri bila shida. Nani atanisaidia kumshangilia Yesu? Binti unaitwa nani?
Asimwe Alice.
Mwanangu, umesikia mama alichosema?
Ndio.
Ilikutesa hivyo mama anavyosema?
Ndio.
Kwa hiyo ilikuwa inatoa usaha macho yako?
Nilikuwa nikifika darasani muda mwingine ni ubao naona nilikuwa mweupe tu, hakuna maandishi yote yale. Ndio.
Sasa hivi unaona mpaka huko hakuna shida.
Ndio.
Na masomo sasa unasoma vizuri.
Ndio.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Kwa hiyo tuliporudi nyumbani, akashikwa na kichaa.
ndio, Baada ya kupona macho kufika nyumbani akawa kichaa.
Yani kurudi shuleni tu. Maana kwa sababu wenyewe wanasema wakiwa wanamwombea na kanisani wanasema eti hata soma.
Zile roho zinajifunua kwa mtoto.
Eti hata soma. Wanasema mawakala wake wako hapo shuleni. Wakawa wanampeleka kanisani, tukaweka hela, bodaboda kawa anampeleka kanisani, wanamrudisha shuleni kila siku kila siku.
Ili watumishi wakawa na kazi angalau ya kumuinua.
Kila asubuhi walikuwa wanamwekea mikono kila asubuhi ya kwenda. Kwa hiyo vikaendelea kumtesa. Juzi juzi ilipokaribia kurudi shuleni na tena akashikwa kichaa, nikaumia sana. Lakini jana akasema eti amesikia kitu kama amevuliwa gamba fulani lizito.
Akasikia kama kitu kinamvua.
Amevuliwa gamba fulani lizito.
Binti, jana ulipokuwa hapa ndicho anachosema mama, ulisikiaje wakati tunafanya maombi?
Wakati tunaomba nilikuwa pale nimenyosha mkono, nisikia kama mwili umekuwa mzito, kitu kama gamba fulani hivi zito likanivuka.
Kama vile unavuliwa nguo.
Ndio.
Kutoka hapo ukajisikia vizuri.
Nikajisikia vizuri.
Umejua Yesu tayari ndio amekufungua.
Ndio.
Kuna kitu ulivalishwa, ndio maana yale mapepo ama roho zile zilikuwa zina uhakika, yasema hata akiombewa hatafanyaje? Hatafunguliwa. Walikuwa na uhakika kwa sababu kuna kitu walishakuvalisha. Kwa niaba watoto wote wanaosoma katika taifa hili na mengi pengine, na kubariki. Na achilia neema ya Mungu juu yao pasipo kujali dini ya mtu yeyote, maadamu ni watoto wa taifa hili, mkayafikie yale ambayo Mungu amekusudia kwenu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Mungu awabariki mama. Amina. Mpe Yesu makofi kabisa.
Kwa Jina naitwa Agnes Joel kutoka Didia Shinyanga. Mimi nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumshukuru Mungu kwa ajili ya matendo makuu aliyonitendea. Ni mengi sana, lakini nimesummarize machache. Bwana Yesu asifiwe sana. La kwanza kabisa ilikuwa ni mwaka jana, katika familia yetu tulikuwa tunasumbuliwa na roho ya mizimu. Tulimuuguza baba yetu tangu mwaka 2018. Watumishi wa Mungu waliokuwa wakimwombea wakasema anasumbuliwa na roho ya mizimu, lakini hatukuweza kufanikiwa kuweza kumponyesha. Ilipofika mwezi wa 8 tarehe 20 baba aliaga dunia. Mungu atusaidie sana. Na baada ya kuaga dunia ndipo niliporudi kazini nikaanza kuota ndoto, nikaona nimelala kitandani, pembeni yangu kuna joka kubwa kama chatu. Yaani kwenye kitanda lilikuwa halienei mpaka limejikunja kwenye mkia na kichwa kimejikunja. Nikashtuka nikiwa kwenye ndoto, nikasema ina maana Mungu wangu nimelala na nyoka. Kutikisa ile nyoka nikaona kama amekufa, kumbe nyoka amekufa. Ndio nikawa nimetoka usingizini sasa. Kesho yake nikamsimia mchungaji wangu akaniambia hizo ni roho za mizimu zinakufuatilia, na kwa kuwa baba yenu amefariki huenda zinatafuta mahali pa kuhamia. Kwa kipindi hicho nilikuwa na hali ya kuchanganyikiwa, huku madeni ametuachia madeni makubwa sana kwa ajili ya kumuuguza, na hali ya nyumbani ilikuwa sio nzuri, wengi uchumi wetu sio mzuri kwa ajili ya vizuizi na vipingamizi. Baada ya hapo na ndipo nilikuwa napekua kwenye mtandao YouTube, nikakutana na picha ya baba Askofu Elibariki Sumbe, nikagusa, yani nikaguswa ndani ya moyo kubonyeza, nikakutana na somo linalosema roho za mizimu zavunjika au zaharibiwa. Nikavutiwa sana kwa nafuatilia, ndo kuanzia hapo ilikuwa mwezi wa 9 kuendelea kumfuatilia. Nikajiuliza, nikatamani sana, nikasema ningekuwa na pesa kwa sasa ningeweza kwenda Arusha hata mimi kwenda kuombewa ili niweze kufunguliwa. Yani nilikuwa nakaa katika hali ya kutokufanikiwa, japo kuwa kwamba mimi ni mtumishi wa serikali, lakini mshahara wangu nilikuwa hata siwezi kuona hata kuufaidi. Inafika mwisho wa mwezi mshahara umeshaishia kwenye madeni, hata nikilipa madeni haitoshi. Basi nikajiuliza kasema nitakaa katika hali hii mpaka lini? Mwezi wa 11 tarehe 7 nikasema hakika kwa vyovyote vile madeni hayaishi, nitapanga, nitatafuta hela nikope tena niende Arusha. Nikakopa hela nikaenda Arusha. Tarehe 7 nikaabudu pamoja na watumishi wa Mungu kwenye madhabahu ya Vuka Yordani. Yaani nimeenda sina amani moyoni na hisi hali ya kuchanganyikiwa. Mungu atasaidie sana. Baada ya kufika pale tukaombea, mtumishi wa Mungu akasema hata kama hujafika mbele, lakini nakuhakikishia kwa mtu aliyefika mahali hapa Mungu amekwisha mfungua. Nikatoka mahali pale nikiwa nina amani kabisa. Kwa hiyo nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu kumshukuru Mungu. Yaani kazini nilikuwa nakutana na hali ya roho za kukataliwa, roho za kuchukiwa, roho za visingizio bila sababu, mpaka nakatazwa kwenda hata kwa watumishi wenzangu wengine.
Bila sababu. Oh.
Wananiambia kwamba mwambie asije hapa, anasababisha mgogoro.
Oh.
Mungu atusaidie sana.
Lakini kutoka hapo Mungu amekufungua, unasikia kibali na watu wanakupenda.
Kutoka hapo Mungu akanifungua, nikasikia kibali na watu wakanipenda. Lakini ilipofika mwezi wa 11, mwezi mwishoni mwishoni, nikamshukuru Mungu, nikaona mkono wa Bwana, nikasema hakika hii ni mkono wa Bwana kupitia Vuka Yordani. Mungu akanipatia kiwanja, nikajenga mwezi wa 12, nikamaliza mwezi wa kwanza na mwezi wa pili, nikahamia mwaka huu tarehe 12.
Sawa. Huyo
Na hapo hapo usafiri kwa tukienda kwenye mikusanyiko ya watumishi wa serikali kama walimu, ilikuwa nikiomba lifti vinainuka roho za chuki, naenda na baskeli na nilazimu kwenda na baskeli yangu kilomita hata 15 na baskeli kwenye kazi zangu, kwenye vikao au kwenye semina.
kwenye kazi zako.
Wengine akipaki magari hivyo na pikipiki, mimi nabaki napaki ka baskeli kangu.
Mama.
Lakini Mungu akanisaidia mwezi wa 11 huo nilipopata kiwanja, na Mungu akanipatia usafiri wa pikipiki. Mungu namshukuru sana.
Na unaendesha mwenyewe.
Naendesha mimi mwenyewe kutoka Didia mpaka vijijini kwenda kufundisha, naenda narudi.
Sasa kutoka pikipiki utakuja kagari.
Amina baba. Amina.
Mungu akubariki sana mama.
Amina. La pili, mama yangu baada ya baba kufariki, kabla hajafariki alikuwa anatamka maneno kama ya laana, wakasema kwamba hizo ni roho zinamtumia, kwamba nitakapofariki na mama yenu hata dumu na hatanifuata. Kwa hiyo ilipofika mwezi wa 8 akazidiwa sana, nikasema ngoja nimpeleke Arusha. Kwa hiyo ili likizo yote mwezi wa 8 nikakopa tena hela, nikaja Arusha.
Ukaja Arusha.
Pale ulipotoka Ujerumani na mama, Jumatano hatukukuta, tulikuwa na mama.
Ngalia ni watu wa Mungu.
Kwa hiyo Jumatano tukaabudu pale, Tukarudi nyumbani, lakini akawa na hali ya kuumwa kifua sana, kikawa kinambana mpaka akawa nakata tamaa.
Ndio.
Basi Alhamisi tukaenda Seriani kupima, wakapima vipimo vyote, akasema anasumbuliwa na pressure pamoja na madonda ya tumbo.
Haya.
Na yeye akasema sasa Alhamisi hiyo na Ijumaa akasema kama imeshindikana mwanangu, acha kuharibu hela zako, najua na una madeni mengi, naomba nirudishe nyumbani.
Saa hiyo ukiwa Arusha.
Sasa hiyo nikiwa Arusha, wakati huo nilikuwa nijisikia kama naumwa sana, lakini nikamwambia naomba mama jikaze tufike Jumapili ili tufike kwenye maombi ya Vuka Yordani. Kaja kanisani, ulivyoanza maombi ile ulipokemea kwamba roho za pressure na zikemea hazitarudi tena, na akapiga kelele, mapepo akalipuka, akapelekwa mbele, Mungu akamsaidia akafunguliwa.
Sawa. Akafunguliwa.
Mungu akamfungua.
Sasa yuko mzima.
Sasa yuko mzima, kile kifua kimuumi tena.
Mpe Yesu makofi kabisa. Oh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Suzanne Waing'ari, nimetokea Simiyu, nimekuja hapa kwa ajili ya mkutano.
Sawa.
Napenda kumshukuru Mungu kwa sababu amenipatia kazi kupitia madhabahu ya Vuka Yordani.
Ndio.
Ilikuwa ni mwezi wa 12. Kwanza kabla hapo nilitafuta kazi kwa takriban ya miaka 8.
Karibu miaka 8 ukitafuta kazi.
Ya, miaka 8, lakini sikufanikiwa hata kazi ya kujitolea.
Oh.
Nilikuwa na maumivu makali sana kwa sababu ukiangalia hata katika ukoo wetu hakuna mtu ambaye amesoma, mimi ndio wa kwanza kusoma.
Oh.
Kwa hiyo nilipata maumivu sana kwa sababu nilikuwa napenda kusoma lakini kazi nikaa nimekosa.
Ndio.
Mwezi wa 12 nikaa napekua katika mtandao, nilikuwa nasikiliza watumishi tofauti tofauti, lakini baadaye nikaa nimeona jina la Elibariki Sumbe, nikaanza kumfuatilia.
Sawa. Ndio. Ndio.
Nikakutana na ujumbe unaohusu laana, nikaendelea kufuatilia, nikaa namuomba Mungu niondolee kama ni laana. Lakini nikaona haitoshi, ikabidi nifunge safari kwenda Arusha.
Kwa hiyo kaja mpaka kanisani Arusha.
Nikaja mpaka kanisani Arusha.
Sawa.
Na nilipotoka, hiyo ilikuwa ni mwezi wa kwanza mwanzoni Nilipotoka ndani ya wiki moja nikapigiwa simu na Mkapa Foundation, taasisi ya Mkapa.
wa mwaka huu. Ndio. Sawa.
Wakaniuliza ulishawahi kuapply? Nikasema ndio. Wakasema sawa, umepangiwa kazi Katavi.
Ukapangiwa kazi Katavi?
Ndio.
Jamani, kama una wivu sio mshangilie Yesu. Baada ya miaka mingapi mama una apply na upati?
Tangu 2014.
Tangu 2014.
Namshukuru Mungu nilipofika tu pale Katavi, Mungu alinipa kibali. Mimi ni nesi, nikawa nimepata nafasi ya kwenda kusomea MC, yani tohara ya mwanaume, ambao watu wameitafuta kwa muda mrefu sana, lakini Mungu alinipa kibali.
Sawa. Sawa.
Na nilipotoka katika tohara ya mwanaume ndani ya wiki moja,
Yaani na maana unakuwa daktari wa kutahiri wanaume?
Ndio.
Wewe hapo?
Ndio. Niliposoma nikarudi, tulipoanza kupractice kabla vyeti havijatoka, nikapata tena kazi ambayo ni TAMISEMI, hawa ajira mpya.
Ndio. Sawa. Ndio. Oh. Oh.
Nikamshukuru sana Mungu, nikaona Mungu amenipendelea sana.
Oh. Na wale wote ambao kazi zao zimeleta shida kwa kifungo, leo kazi yako imefunguliwa kupitia ushuhuda huu katika jina la Yesu. Mungu akubariki sana.
Amina baba.
Barikiwa sana mama. Asante sana. Nenda ukafanikiwe kabisa. Amen.
Jina langu ni Mami Kablongoi, minatoka Kongo Lubumbashi. Hapa mimi nakuja, mimi nakuwa kushuhudia Mungu alinitendea jana. Nilikuwa nasikia kitu moya, ile kitu nanyangaisha sana. Nikifika wakati ya mwezi ya mwanamke, kitu inanuka, iko na vimba, iko na vimba, ikivimba vile itapita mpaka usiku bule unaona mwezi. Kitu inaniteswa. Mimi naangalia Kwa tumbo inavimbisha tumbo.
Kwa tumbo.
Siku ya mwezi ikianza kuenea inavimbisha tumbo.
Oh.
Nikienda mwezi inatulia, inavimbisha, mtu anaona utada zalaki. Sasa anapata je mimba? Mimi naangalia, mimi nasema haina kitu. Mimi naikala vile. Sasa tukienda kwa maombi na bwanangu, bana tuambia paka sema mko na nyoka. Nyoka ule jo anahangaisha nyoka. Na bwanangu na yase na yeye na nyoka. Sasa
Sasa wamsiwa mtoe.
Sasa mimi nakuja hapa, mimi nakaa hapa, mimi nakuwa nasikia tumbo inaanza jana.
Kwa hiyo wakati tunaomba tumbo ikaanza hapo.
Ile ikaanza mimi naanza kusikia pepo kunatoka kumkongo.
Twende. Unasikia inatoka.
Pepo de inatoka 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 inatoka. Mimi nasema hii pepo hii kunatoka je? Nafika hotel kule.
Sawa.
Angalia vile mimi nafanya, nisha kujua sasa hiki kifanya hivi nenda kupata mwezi. Nafika msione mwezi.
Oh.
Mimi nakuwa hapa asubuhi, ndio mimi nashukuru Mungu, mimi nasema Mungu, mimi na miaka 15.
Miaka 15 hujapata uzao na mume wako.
15. Na mume wangu.
Na ulikuja na mume wako.
Ndio.
Yuko wapi?
Tukienda hospitali wanasema tukienda hospitali wanasema mume wako hakuna namna za paske hana maji.
Yule pale.
Hamna maji ya kutoa watoto.
Leo ni siku yako.
Ndio.
Umetoka Kongo kaja Arusha kaja huku kwa ajili ya uzao.
Ndio. Na hapa ninga nashangaa shaitika kama niko hapa. Niko nashangaa sijue kama nitasema nini kwa Mungu.
Unatoka Kongo Lubumbashi.
Lubumbashi.
Mume wako ndio huyo.
Ndio.
Maneno yako ni amina na kweli. Ndio maana Mungu atakufanyia muujiza leo na mume wako.
Ndio.
Nanielewa?
Ndio.
Hakuna kisichoweza. Ndio tayari.
Ndio.
Nilitamka juu ya mwanamke na wewe tayari.
Ndio.
Naelewa? Ndio tayari.
Ndio. Ndio.
Ndio fanyaje? Kuja hapa. Mtu chini. Simama hapo. Simama hapo katikati. Baba, wapae watu wako uzao. Angalia wametoka mbali kwa sababu wameamini. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwako. Get out! The mighty name of Jesus Christ. Jesus. Mko huru. Mko huru. Utapata ujauzito baada ya miezi 3, utakuja Arusha kwa ajili ya kuombea ulinzi. Barikiwa sana.
Naitwa Evariste wa Kichula kutoka Burundi, Bujumbura.
Ndio.
Jina la Yesu libarikiwe sana.
Barikiwa sana.
Namshukuru sana Yesu, namshukuru sana Mungu, namshukuru sana Mchungaji Sumbe.
Amen. Amen.
Mungu akulinde sana, akuongezee siku.
Amina.
Mimi nilikuwa na tatizo kwanza, ya mara kwanza ilikuwa shingo, mgongo, vimeisha jana, alafu tena nani leo sijapata matatizo ingine ya hemoroide ile inaitwa nani bawasiri, hamna.
Ndio. Ndio. Hamna tena. Hamna, hiyo imeondoka.
Hamna kabisa.
Imeenda. Pe Yesu makofi. Oh.
Hicho kitu kimenishangaza sana tena sana sana.
Oh.
Na kingine ilikuwa ni familia.
Ndio.
Baba kupitia magonjwa nilikuwa nikiongea naye anafikiri nataka kumuomba hela babangu mzazi za hospital.
Baba yako mzazi.
Sasa leo ndo naona Sasa tulikuwa na miezi 6 tuongelee tena, simwambiagi tena juu ya magonjwa.
Ikabidi unyamaze.
Ni nyamanze tu.
Sawa.
Sasa kwa sababu nimeshapata solution hapa, nikaona asubuhi ananiandikia message, nimesikia huko Tanzania, jitahidi basi utafute dawa nikutumie hela.
Ndio.
Nikamwambia mzee, achana na hiyo mambo, Mungu ashafanya kazi.
Tayari Mungu ashafanya kazi yake.
Kweli ameshangaa, ananiambia sijakuelewa. Nikamwambia utaelewa tu, utaelewa. Mungu alikuwa mkali jana usiku, amenitumia voice nzuri sana sana, nikafurahi, akasema mama huyu kwa sababu alikuwa anapenda watoto wengine nyumba, lakini kaona baba alikuwa anzi na baba, lakini akaanza baba ni aje, uliamka aje?
Oh.
Mimi niko sawa, nimetoka Burundi kwa magonjwa. Akasema amepata huyu.
Amen.
Amepata kabisa huyu.
Oh. Mpe Yesu makofi kabisa. Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana ndugu yangu. Asante sana.
Ulikuwa ukitazama kipindi cha Vuka Yordani. Usikose kipindi hiki wiki ijayo, muda na wakati kama huu, hapa Channel 10 Television.